Lakini umeona sasa alivyo, kama kweli amekubwaga, pole yako. Wameshindwa watu na pesa zao mjini, itakuwa wewe kashindwa dada yangu Zari Zalina the boss.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na dada fulani ambaye na yeye leo anataka ateme nyongo yake, hasa kuhusiana na yale mahusiano ya Diamond na Zuchu, ambao wao siku za karibuni Diamond mwenyewe ameweza kuonyesha kwamba yeye yupo single na hayupo na Zuchu. Zuchu naye vile vile anasema yupo single, lakini ni kama hakuna kuridhiana hivi. Tupo na dada mmoja hapa ambaye kuna siri nyingi sana anazijua juu ya Diamond na alitaka aongee amfikishie ujumbe Diamond Platnumz. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh bwana, inaonekana watu hamridhishwi na kaka yenu anachokifanya, pasta wenu.
Kwanza sisi tumechoka na madrama ya Diamond.
Nini kinacho?
Diamond ana drama nyingi sana. Yaani mimi nashindwa kumuelewa kakangu yule. Yaani ana vitu vya ajabu ajabu vingi. Yaani toka nilivyoanza mimi kumsikia Diamond, Diamond, yaani ni upumbavu tupo unaoendelea juu yake.
Upumbavu vipi wakati mtu anafanya mziki mkali? Kwanza tuongelee kwenye mziki wake, unamwona?
Mziki wake wa kawaida yeye mara mwisho kuimba Chitaki. Chitaki ndo kitu gani? Chitaki anatuletea habari ya utoto. Ya huyo Zuchu wake alivyo kipindi kile alivyosema anamrudishia utotoni na yeye ndo anajifanya mtoto kweli. Kaka unapotea. Wewe utabakia kuwa mtu mzima, mtu mzima tu.
Sasa hivi sasa yupo single.
Ipo single wapi? Ipo single. Ukionaga hivi kashapata mtu mwingine tena akubalance nafasi ya Zuchu. Acha kuchezea watoto wa watu. Umechezea chezea sana, mara wa mama mara watoto. Yaani mpaka leo ueleweki upo katika situation gani. Na toka ulivyoanza hayo mambo yako mara huyu mara huyu, uligundua kitu gani katika mwili wa mwanamke? Vitu vyote ni vile vile tu. Badilika, badilika sana kakaangu. Kwa mfano huyo mtoto ni mdogo mno. Yaani huyo mtoto ni mdogo. Na ilikuwa tu wewe, huyo Zuchu ni mdogo, itakiwa wewe ndio umlee, umkee vizuri. Lakini kumbe balansi yako ya kwa Zuchu ilikuwa ni ya kipumbavu kabisa. Umchezee umuache. Sasa siku nyingine angalia watu wa kuwachezea. Angalia watu wa kuwachezea. Kwa mfano umeona mimi nikiingia Instagram na kuona mara unanifanyaje, mara unanifollow, mara mara una DM sijui kitu gani, yani ile kunitakataka na kuona kabisa, yani kama unanitamani tamani, yani kwa ha nakwambia hivi kaniomba urafiki yule.
Anakudie. Monde anakutaka
Nakwambia yule kaka kaniomba urafiki.
ukakubali.
Nikakubali ili nimwangalie, je, urafiki wake wa heri? Kumbe urafiki wake si wa heri. Yule akaanza kutema swaga. Inbobo kaingia kabisa, akaanza kutema swaga. Oh, nakupenda si kitu gani? Yaani mimi jinsi ninavyoona unavyocheza cheza watoto watu, na mimi katika hiyo list ipo. He, baba tafadhali, mimi siendi nani, siendi wapi huko kuongeza shepu. Mimi nina shepu yangu original, sitaki unichezee.
Uturuki.
Mimi siendi Uturuki bwana, kama watu wengine wanavyoenda Uturuki wanaongeza shepu mradi wapende. Mimi shepu yangu original. Kuchezewa na mtu mjinga mjinga sitaki kabisa.
Kwa hiyo humtaki Diamond.
Simtaki. Na kama ningemtaka asingenichezea mimi, angechezea lakini sio mimi. Yeye unanijua unanisikia. Tanga moja hiyo, sehemu katikati hapa Lushoto. Afu ungenichezea mimi wewe, unachezea hao wao ambao wapo bla bla. Mimi siko bla. Yaani ungenipata mimi na ndo ungekwama kabisa, usingetoka.
Angekuwa manake
Yaani ndoa kabisa, bonge ya ndoa ukumbini watu wangekuja kusherehekea, lakini kwa sababu kwa tabia zako mimi siwezi kukutaka.
Mrs. Diamond.
Mwenzangu waka, yani mimi hapa yani kwanza Diamond ana mambo ya kuiga. Ona Harmonize alivyoimba tu ile nini? Ipo single mwenyewe na yeye eti na mimi nipo single, acha kuiga iga. Mimi Harmonize kakangu na kukubali. Kwanza mwanzo ulikuwa unayumba yumba kwa ule mchoma bleach kama mimi ule. Nikakuona nikaona unapotea, ila sasa hivi simama imara ndugu yangu. Yaani simama. Kwa mfano yani Harmonize ukija tip tap na kupenda, mimi niko lazi kuwa na wewe. Lakini sio Diamond. Diamond hapana, mimi sifagili. Kwanza Harmonize nakupenda. Yaani umejaajaa nini? Yaani kifua hicho, yani body sita kwa sita hata nikilala najua usingizi mnono. Lakini sio Diamond. Diamond mchafuzi sana.
Wewe unachomchukia Diamond mpaka unakuja kumuita mchafuzi ni kwenye lipi? Nani aliye mchafuzi?
Kubadilisha badilisha wanawake, list ukipanga hapa, notebook ile pale ndogo. Notebook unajua wewe ile ni ndogo. Wanawake wengi afu adumu nao, akizalisha na acha. Maana yake ni nini? Au kuna mila mila zake fulani fulani anazifanya sisi hatujui behind the scene, ya kwamba ukizalisha mwanamke muache, Au ukisha date na mwanamke umuache, hiyo haitakiwi. Unatakiwa usimame kama mwanaume. Unapoteza ujasiri wako, umaarufu wako. Ipo siku utaanguka tu.
Kwamba inaweza kawa masharti ya waganga.
Hiyo yote ipo, kwani wangapi tunawaona? Wasanii wengi wanategemea sana waganga. Umeona? Labda kama mganga wake kamwambia bwana, ukishazana mwanamke huyo achana naye, udili na mwingine. Huyo achana naye. Sasa kama mtoto mbona hujazaa naye Zuchu? Leo mbona unatangaza nipo single? Si kweli. Wewe acha kutuchezea drama nani bwana, drama. Sisi tumeshawachoka.
Lakini Kazuchu nako alikuwa kana post, kanajua kabisa Diamond alikuwa anaachacha wanawake. Tuje kwanza kenyewe. Kenyewe nako alikuwa kana post sana mara nini mara nini. Bwana anasema ndio kila ninachomwambia.
Eti oh, amependa sijui nini, amependa nini, kifua gani?
Kifua. Hajapenda makalio.
Hajapenda makalio. Wewe makalio anapendwa. Nikwambie tu kitu. Diamond mwenyewe kuna kitu, kuna hii nyimbo ya mwisho mwisho hii ya nini kaimba mambo yetu, mambo yao ni yapi? Si makalio? Kakudanganya. Kama alikuwa anapenda nyonyo, nyonyo atako mbuzi anazo. Ukimwangalia vizuri watoto wake wananyonya. Tena zimesimama dede kwa taarifa yako. Wewe una akili. Ingekuwa mwanamke mwenye akili ungejiamini moja kwa moja kusema sijui eti kapendea sijui ziwa. Mimi ndio unajua nakufuatilia sana Zuchu. Nakufuatilia mno katika mambo yako, mara TikTok, mara unatupia kila aina sehemu. Nakufuatilia. Ila unavyojishauaga shauaga bila kupaka makeup, uhalisia wako ndo nauona. Alafu mimi mzuri kumbe. Yaani wewe unifikie hata kidogo.
Kwa Zuchu.
Anifikie hata kidogo. Yeye mpaka atengeneze makeup. Mimi sio makeup. Mimi hivi hivi nilivyo tu inatosha. Lakini umeona sasa alivyo, kama kweli amekubwaga, pole yako. Labda ukazimue tena huko Zanzibar.
Lakini kale katoto kanaonekana kalikuwa na mapenzi ya kweli kwa Diamond.
Sasa unaangalia kumfanya oh, ameshindwa watu na pesa zao mjini, itakuwa wewe kashindwa dada yangu Zari Zalina the boss, dada yangu yule wa ukweli kabisa, udugu wangu na kashindwa, na tupo jirani tu huku kijani, huko kwao, huko kijijini kwetu huko. Tupo jirani na mama yake. Mimi namjua mwanzo mwisho dada yangu toka mimi bado mdogo mdogo, dada yangu yule namuona. Ona, utampata Zari wewe, utampata dada yangu wewe.
Zari the boss lady.
Acha kujitrendisha mtoto.
Kaja Mobeto.
Kaja yule Mobeto naye sasa hivi sijui kaongeza shepu, sijui hata simuelewi na yeye. Ukiangalia shepu na Zari naye dadangu umeharibika sasa. Hey, umeenda Uturuki, umeongeza shepu jamani, itakuja kuning'inia kama Wema Sepetu alivyokuwa ananing'inia. Kaona Wema Sepetu sasa hivi mwanzoni kajipunguza, kaona nyama zinaanguka. Kama bora kajipunguza we modo.
Kazuri.
Kazuri kamerudi utoto. Lakini nyinyi mnaotaka mauturuki. Jamani, sijui mje kwangu, mimi naweza nikakukatieni. Maana mimi nina mzigo, sio poa. Siendi Uturuki mimi.
Lakini wewe ukiangalia kati ya kapo za Diamond, hii Zuchu, Wema Sepetu, Penny, haya tukiangalia pale Zari the Boss Lady, unafikiri wapi kweli na Tanasha Donna, ipi ilikuwa kapo zuri na mpendeza Mondi?
Mimi naona kama Zari japo mkubwa. Watu watuangalie umri sasa hivi. Namuona Zari ndo alikuwa ipo safi, yani kapo yao ilikuwa lina heshima.
Mama la heshima
Alafu yani alafu Diamond ndo alomharibu yule mama.
lina pesa zake.
Yule mama alikuwa hatupi nguo za kaka mtupu. Alikuwa hatupiegi. Ila zote miasira yake ile ya kuachana na Diamond, anaamua bora mlingishie, mara tupie nani kipaja wazi, mara ende Uturuki kaongeza shepu. Yote hivyo. Kwa nini wanaume mnakuja kutuponzaga sana kuharibu sisi miili yetu jamani? Maana Zari alivyoona kamuacha ikaenda kwa Mobeto, Zari akafikiria, kwa nini Diamond kaniacha mimi? Au kwa sababu Mobeto ana shepu? Naye akaona au pumbavu. Shepu shingapi? Uturuki, na yeye kaenda kuongeza. Wanaume mnatuharibu. Mnapokuja wanawake mnavyoongeza ongeza mashepu kwa sababu wanaume wenzao wanakuwa vile vile. Mwisho wa siku wanawake mnakuja mnapoa. Sehemu inayohusika tunayolingia sisi wanawake, unaenda kuchoma sindano, mwisho wa siku sehemu ile inapoa. Ndio mtakimbiwa. Acheni kuongeza mashepu wanawake. Kwanza pia mnamkufuru Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi, na mwana Mungu mnamkashifu, hajui kuumba. Mpaka mwende Uturuki si wapi mkaongeza shepu. Sio vizuri. Pia unamdharau mama yako. Mama yako alikuzaa, mwenyewe amekukanda vizuri, amekutengeneza vizuri. Kama hujatengenezeka ndio shani ya Mungu, lakini mamangu mimi kanitengeneza bwana. Sikufichini. Yaani siwafichi. Mamangu mimi kanikanda kiuno. Kanikanda, kanikanda, kanikanda. Alafu huku nyuma akawa ananiogesha maji kwa yani ile unajua wamama nawafundisha watoto wenu mkiwazaa wa kike waogesheni maji kwa kuwapandisha hivi kwenye makalio, mnawapandisha hivi na maji ya moto.
Mnyonyo fulani. Sasa mbona unaonyesha kwangu?
Nasemea tu. Kwenye makalio mnawapandisha hivi na maji ya moto. Utaona shepu inajitengeneza. Ila kama mbishi kutengeneza ndo maumbo ya Mungu alomwachia. Lakini tusitoke hapa kwenda kutengeneza mashepu. Kina mama tunaharibika, kina dada mnaharibika. Sio shepu kila mtu, kila mwanamume anapenda shepu, hapana. Mwanamke tabia, wala sio shepu. Shepu ni jumba tu, kama box unavyoona ndani lina kitu likitolewa linabakia empty, ndo shepu.
Halina maajabu.
Sawa. Tuongelee hili swala la wasichana ambao anakuta mwanaume anawachacha wanawake wenzake. Yeye akiingia pale anaanza kuleta na matambo, anaona kama wenzake walikuwa wanakosea. Kama alichofanya Zuchu kwa Mondi, anaona kama wenzake walikuwa wanakosea, afu anakuja baadaye na yeye kuja kubwagwa. Hebu tuongelee kwanza utu tudada kwanza.
Kwanza mimi naweza nikasema wadada kama hao ni washamba. Mfupa aloshindwa fisi, wewe hutouweza. Diamond kama alishindwa Zari, Zari na mwenye pesa zake, mwenye huba zake, mwenye kutulia mtoto wa kike, na akashindwa, hatoweza mwanamke yoyote. Alihangaika Diamond, alipata wapi mtoto wa kwanza kuitwa baba kwa nani? Si kwa Zari. Alikuwa hana wanawake kinyume cha hapo. Sasa alikuwa na Wema Sepetu mwanzo, si alikuwa na kina Penina sijui kina nani walimzalia. Lakini Zari alikuwa na upendo wa dhati mpaka kamzalia. Leo wewe kibirigisi tu unakuja mbeleni ukajishaua, hey, kapenda kifua eh. Dada, pole. Nakupa pole kabisa. Yaani ningekuwa mwanangu wewe, hizo bakola usingeziweza dada. Zuchu. Au ingekuwa mdogo wangu ambaye umetoka kwa mama yangu, wewe ningekuwa nakuvuta masikio kila siku, maana usikii hivi tu kila asubuhi.
Okay, lakini kapo yao nayo ilipendeza. Mlikuwa mnaionea wivu?
Nani?
Mondi na Zuchu.
Sijawahi. Sijawahi. Yaani sikufichi. Sijawahi kuonea tamaa hata siku moja. Yaani hata siku moja sijawahi kuonea tamaa.
Kwa hiyo vipi leo Mondi ndo anafika nakwambia bana Khadija anatakiwa bana mimi nikuweke ndani, wewe nimeshaona unanifaa.
Hiyo bwana hamna. Yaani hiyo hamna, sifagili. Alafu mimi nikwambia kitu, sifagiliagi sana tu wasanii walotoka. Bora underground nitakuwa nao.
Unatupenda sisi underground wetu.
Yaani bora underground kama mimi. Mimi mwenyewe msanii lakini underground. Ndo nataka nitoke nao hao. Lakini walishatoka kabisa, sijui katokea wapi. Sijui kafanya nini mpaka kutoboa. Haiwezekani, mimi sitaki bwana. Labda kidogo Harmonize kwa sababu underground yake kidogo naifahamu. Alianza kuuza background.
Background yake.
Oh, sorry. Background yake naifahamu. Katoka kwao Kilwa sijui wapi huko Makondeni Mtwara, kaja Kariakoo kauza maji ya Kandolo, mimi mwenyewe nishai kununua kwa Harmonize maji.
Kwa Harmonize. We.
Jamani, mimi sikufichi. Mimi nina saruni.
Okay.
Queen T, Queen D. Sawa. Naenda Kariakoo kufuata mzigo. Mzigo wa rasta, na marosheni manini, Naweka dukani kwangu. Vitu kama hivyo lazima tukutane navyo. Kwa mimi Harmonize mimi nishawahi kumuungisha maji ya Kandolo.
Okay.
Kwa hiyo background ya Harmonize kwa kweli kidogo ilikuwa inanihuzunisha, ila alivyotoka sasa hivi, hongera sana, umekomaa. Naendelea kukomaa, sikubabaishe mjinga yoyote yani. Wewe angalia unachokifanya, usiangalie yule anasema nini au yule atanifanya nini. Yaani wewe jiamini wewe kama wewe, fanya kazi wewe kama. Tena ikiwezekana ukiniona ni muda wote hivi ninavyoongea, naomba unitoe wewe, mimi mwenyewe underground, lakini sio kwenye kuimba naingia taarabu ambaye taarabu walizoimba watu sisi tunaimba cover.
Cover.
Cover mimi naimba ya mtu. Cover nikisimama stejini naimba cover ya mtu na sauti yangu nzuri kabisa.
Na ni live band.
Na naimba live band, mimi naimba. Kiukweli cover ya mtu mimi naimba live. Sasa kama kakangu unanisikia huko, mimi nakufagilia, mimi nakukubali kishenzi, yani nakukubali kinyama.
Oh, Harmonize anakupenda kishenzi.
Yaani nakukubali kinyama. Yaani yule dada itakupotezea mwelekeo Kajala. Kajala kupotezea mwelekeo kabisa. Simama sasa hivi. Ikiwezekana hata mrudie mzazi mwenzio uliozaa naye. Sijui anaitwa mama nani?
Mama Zuu.
Mama Zuena.
Mama Zuu.
Ah, Mama Zuu. Ah, basi ndio hiyo Zuena, ila umekatisha tu Kiingereza ni Zuu.
Okay.
Mrudie tu Mama Zuu, au kama Mama Zuu kashaolewa hata mimi. Vipi? Au utakuwa unipendi? Oi, ndio hivyo nani ya Munanga. Ndio hivyo kakangu wa Munanga, lakini kapo ya Diamond sijawahi kuiona.
Harmony Wenga.
Ah, Harmony Wenga. Na afu kapo yako mimi sijawahi kuikubali. Harmonize, kapo ya Kajala sijaipenda.
Ya Sara.
Kapo ya yule ya Sala ndo kabisa.
Mzungu.
Ah, nani?
Brianna. Brianna yule mzungu mwingine.
Achana nao. Tufuate wenzio kama sisi Waafrika wenzio, wazungu achana nao kwa trendisha. Tutrendishe kama sisi.
Basi Justin Wolper.
Ah, ile sio sana. Yaani labda kapo yao kiwa mimi na wewe. Harmonize baby. Kama unanisikia, habari ndio hiyo jamani, mtutoe na sisi wadogo wadogo jamani. Halo. Habari ndio hiyo.
Vipi kama Zari tunakuta leo Harmonize bwana anaku DM?
Hey. Oh jamani kaka, nitakushukuru wewe Katika maisha yangu yote.
Hata salamu tukasema hello.
Lakini vitu kama hivyo vinatokea. Sikutegemea mimi kama yule Zuhura wa nani?
Zuena.
Zuwena. Zuwena wa Diamond kama angetoka.
Lakini
Yaani kwanza ndio maana siku Zuwena kalia, "Mama Diamond mimi sikutegemea." Na mimi siku ya kuja kuwa na wewe Harmonize, hata unitoe tu kidogo, nitalia kuliko hata Zuwena.
We. Utakuwa unamlilia sasa akikukumbatia pale unalia.
Sasa yani pale ndo fresh, ndajisikia burudani. Sasa ona huyo Zuwena ana nini? Ana nini? Ukimwangalia vizuri miguu kama mihogo ya kuchoma. Kuna nini pale? Bora mje mnistiri hata mimi huku, mimi niko vizuri. Mimi mkishanitoa tu nakupeni wiki zangu mbili. Nakuwa yani nakuwa hivi nilivyo, nazidi kubadilika, nakuwa ni zaidi ya mzuri. Zaidi ya mzuri, kwa maana nitaenda wigi langu la 300,000 na hivi napachika, nafanyaje, lakini sitosahau kujenga. Tofauti na wasanii wengine. Wanapachika mawigi mpaka milioni, nyumba ya kulala ya kupanga. Leo na kesho umeanguka, usanii umeanguka chini, utafikia wapi? Unapoaibika, unaporudi kijijini tusikuone kama 20.
Kama ndio channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo. Tulikuwa hapa bwana Sokombiso na Khadija.